Bursary kwa uwazi. So mimi kenye nataka niwaambie wana Lower Savannah, mheshimiwa akipanda akienda juu, si akienda juu, lazima tujue ya kwamba mwenye ako na yeye ako na sisi.
Tusimame tumkaribishe Rais wa sita wa Kenya, Daktari Babu Owino. Shangwe jamani, shangwe DJ. DJ, tumkaribishe Daktari Babu Owino. Tumkaribishe kiongozi. Shangwe jamani, shangwe jamani, shangwe jamani, shangwe jamani, tunapomkaribisha kiongozi wetu, Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Kiongozi, karibu ili uweze kutupea bursaries jamani. Karibu daktari, karibu kiongozi wetu, karibu, karibu, karibu daktari, ili uweze kuanzisha rasmi shughuli hii ya siku ya leo ya kutupea bursaries ili watoto wetu waweze kusoma. Daktari Babu Owino, kiongozi wetu ambaye anachapa kazi, karibu ili watoto wetu jamani waweze kupata nafasi ya kusoma. Kina mama, kiongozi wetu Daktari Babu Owino aweze kuanzisha rasmi shughuli yetu ya siku ya leo. Basi tumpishe kiongozi wetu the best, ili tumkaribishe kiongozi wetu, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. DJ, tucheze jamani, tukimkaribisha rais wetu. Ehe.
Aya, sauti ni ya Queen Nyandira. Mano nyathi babu. Nyathi lori. Wayagiri wuon mara. Babu Owino wuo Migori. Babu tano tena. Records. Winyo nyanyo chako wero thum tamaya. Winyo nyanyo chako wero thum tamaya. Ni jugi koro chuna ni wero ng'ama somo. Nyathi jugi chuna ni wero ng'ama somo. Babu Owino luongo jo Migori baba.
Haya, DJ Kata. DJ Kata, asante sana. Karibu rais wa sita Daktari Babu Owino uweze kutuongelesha.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.
Asante, asante mam. Thank you.
God is good and all.
Thank you.
Wazee Tibim, wazee Tialala, lazima tuwekee huyu Koki ngoma moja dance, ndio? Wangapi wanataka Koki akule ngoma? DJ, DJ,
DJ. Mbunge bora Kenya 2020. Burukanga. Ama uweke finale.
Hii Kenya ina mambo.
Ni Babu kwa sababu sasa, mheshimiwa, karibu sana hapa Lower Savannah, pea wamama na vijana haki yao, alafu tunaenda Nairobi County. Mimi tayari niko Nairobi County na tumeanza kupanga na mheshimiwa Babu Owino, sawa sawa.
Asante. Sasa tutasimama.
Tumiange hata airtime. Namba yangu si uko nayo? Sawa sawa. Haya. AIC Cheptebo Rural Development Center, Marion Jepchirchir. Marion Jepchirchir. Marion Jepchirchir.
Africa Institute of Health and Development, Faith Mwikali Mwangela. Faith Mwikali Mwangela. So kwa ma security nataka wawili hapo, wawili hapa, wawili pale, wawili pale. Maiti sasa. Unajua maiti ndiye ananunuliwa the best. Sasa zile anazikwa yeye ndiye anapewa nguo ni safi, suti ni ananunuliwa mpya kama ni mwanaume, but tuko sawa sawa sawa. So ninawashukuru sana, sitaongea sana mengi juu ya siasa. Nyinyi wenyewe mnaona kwenye runinga, redio mnasikiza, kwenye mtandao mnaona kuna mambo mengi sana ya kisiasa ambayo inaendelea saa hizi. Tunaingia political season. Kwa hii political season, wanasiasa wanakuja kwenyu, wanajiuza pia, na nyinyi ndio mnajua kuchagua viongozi. Ile right decision yenye mlimake kunichagua ndio inafanya bado narudi kwenyu hapa. Si hiyo mambo iko sawa? So kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaona hapo mbele venye tunajipanga. Mungu akikubali tupate governor, si ni sawa? Ikipatikana, si nyinyi wenyewe ndio mta benefit wa kwanza? Si charity begins at home? Si itakuwa ni sawa kabisa? Na tukienda huko, mimi mwenyewe siwezi wasahau kwa sababu hii ndio boma langu. Baba hakuwahi sahau Kibra, si hiyo ndio penye alianzia siasa? So hapa ndio nyumbani. Hapa kama development inakuja itawafikia. Mimi mwenyewe ni mchapakazi na siwezi give up on you. Just venye wewe mwenyewe you never gave up on me, sitawahi give up on you kama mtu wangu. Tunakubaliana kweli? Sio ni sawa? Tukishamalizana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tena 2032. Nilianza kuimba hii maneno ya presidency tukianza 2016 nikikampeni, mkatuchagua 2017. Saa hizi sasa imebaki miaka 6 pekee tuchukue rais. 2032 ni miaka ngapi kutoka leo? Si ni 6 years. In 6 years time, mama, baba, kijana, utakuja ukojoe State House. Tunaelewana vizuri? Ya? So tujipange tu. Tumetembea hii Kenya nzima. Tulitembea hii Kenya wakati wa BBI, nikatembea wakati wa presidential campaign, tena saa hizi natembea na Linda Mwananchi. Mimi mwenyewe naona na naona chenye wananchi wanataka, na tuko popular everywhere kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo inamaanisha kwamba hapa mbele hatuwezi lose hiyo popularity, hivyo lazima tuiweke, tuingie State House. Watu watasema, oh, usiseme plan zako mapema utamalizwa. Ah, watu wakuja watumalize sahihi. Kwani hao hawezi isha? Si nyinyi ndio mnaweza maliza mtu? Kwa sababu nyinyi ndio mko na kadi, na hiyo kadi ndio inaamua. Si ni ukweli? Plan yetu tunasema ili hata shetani asikie aibu. Hatuwezi ficha. Hata Biblia inasema ukiwasha taa yako unaweka chini ya kitanda. Sisi taa yetu tunaweka juu ya mlima, hata si juu ya kitanda. Si ni sawa sawa? Sisi tujipange. Hii nchi 2032, wewe unaona mtu yote pale bunge anaweza kutushinda? Pale kwa counties unaona mtu yote anaweza kutushinda? Si hakuna. Tujipange nyinyi venye mnaona mambo hivi. Pale State House mtakuwa mnakuja mnacheza, hata mtapanga kazi hapo sana. Sawa sawa. So nawashukuru bila kupoteza wakati, mnikubalie nianze hii kazi. Nimejua ni kazi ambayo si rahisi, lakini kwa sababu yani lazima sisi tuwe tu patient, lazima tuwafanyie kazi. Sawa sawa. So hivi ndio nitaanza kazi. Hivi ndio nitaanza kazi. Kwa sababu kuna za university, nitaanza na universities, watoke waende, niingie high school. Kwa high school nitaenda alphabetical hata kwa university, kuanzia letter A mpaka Z. Jina la shule. Hii check iko na signature tatu. Ukiona ziko mbili, utaenda pale kwa tent usaidiwe. Tunaelewana vizuri? Ya pili, hii check ukirudisha shule, lazima uniletee ile risiti. Ukipeleka bank uniletee risiti.